Hivi ujanja tulionao huu ni kwa ajili ya Baba. Kupendeza kote tulionao ni kwa ajili ya Baba. Anakesha kwa ajili yetu, ndio maana ICC inang'aa. ICC mbele ni kwa ajili ya mtumishi. Amen. Jambo tulilonalo leo tunapita kwake kumsalimia, kumtia moyo kwa ajili ya kazi ya Bwana. Nimlete mwenyekiti nahodha anayeongoza jahazi hili la wanawake watumishi wa Kristo. Haleluya! Mrs. Mainya, piga hatua mbele. Tuendelee kumshangilia Bwana. Mama mwenyekiti, naomba sasa hilo jambo lifanye. Karibu.
Wanawake, jambo gani hilo? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kama vile MC wetu alivyoweza kusema, kiukweli wanawake watumishi wa Kristo hao wanakupenda sana baba, wanakupenda mno. Yaani sijui nisemeje. Wengine wamefunga safari kutoka Songea. Naomba waliotoka Songea kwa habari ya sikukuu tu, nyosha mkono wako kanisa likuone. Yaani ni upendo wa ajabu. Aliniambia siwezi kukosa kuja kumtia moyo baba. Nikasema kabisa kwamba wewe ni baba. Tunahisi kama ni baba wa kimwili mpaka wa kiroho, kwa yale ambayo unafanya, kiasi kwamba upendo tulionao kwako tunashindwa hata kujieleza. Ni kweli wanawake wameamua kufanya. Tulitamani kufika sehemu fulani mwaka huu, lakini najua kabisa kwamba mahali hapa kama tulivyosema, Mungu ametupigania mpaka tumefika mahali hapa, kwamba wanawake hawa wameweza kufanya, wameweza kujikung'uta mahali ambapo walikuwa muda mwingine hawawezi, lakini Mungu amekwenda kuwawezesha. Yaani ni kwa namna ambayo nasema kabisa kwamba kweli wanawake, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Sikukuu ya mwaka huu kwetu ilikuwa ina vita kubwa sana, lakini tukiendelea kumjua Mungu ndivyo Mungu katutokea namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatuna la kusema zaidi ya kusema kwamba Mungu akubariki baba kwa utumishi wako, awabariki wanawake watumishi wa Kristo kwa kujitoa. Na mimi naamini kabisa kundi kubwa la huku, sione wanawake hawajaja huku, sio kwamba hawajafanya. Kuna kundi kubwa nalo wamefanya. Naona tu kwa sababu hawakupata nafasi, walikuwa na kazi nyingi, wengine kazi zilikuwa ziwaruhusu kufika kwenye mazoezi, kwa sababu hawana ujasiri hawakufanya zoezi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana sana sana. Hatuna cha kusema, tuna kiasi hiki. Jamani, hizi sio karatasi. Natamani tu niwaoneshe, ila sitotaja kiwango.
Amina. Na wanawake tutakuwa tunaendelea kumshangilia Bwana. Shangilie kwa ajili ya utumishi wa vigelegele.
Ni pesa. Hatutaweza kueleza vyote, hatutaweza kutamka viwango.
Haleluya.
Mungu awabariki wanawake waliotoa. Mungu akubariki baba kwa huduma. Kama vile tunavyosema tuendelee kumjua Bwana, tunazidi kuweka mzigo ndani yako, utuwezeshe kwa maombi mbele za Mungu tuendelee kweli kumjua Bwana kama vile neno linavyosema mwaka huu 2023.
Makofi na vigelegele.
Amina. Basi nitamkabidhi mgeni mwalikwa, atakwenda kumkabidhi baba yetu.
Naomba tushangilie wakati mgeni mwalikwa mwanamke mtumishi anapokabidhi zawadi yetu kwa baba. Hebu zawadi hii sindikizwe na nderemo na makofi na vigelegele kuonyesha upendo mkubwa kwa wazazi wetu, kwa baba yetu mpendwa. Mama yetu tunakupenda. Vigelegele, kitenge hicho kisindikizwe na vigelegele kwa ajili ya nderemo kwamba sisi ni watoto wako. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ninayo heshima mbele za Mungu kwa ajili ya kuwepo hapa katika tukio hili au katika sikukuu hii. Na katika kipengele hiki Pongeza wanawake. Kwanza niwapongeze viongozi kwa ajili ya kuhamasisha, alafu niwapongeze wanawake wote kwa ajili ya kushiriki katika jambo hili. Mungu awabariki sana. Tunaposoma katika Mathayo sura ya 10 ule mstari wa 42, anasema kwamba anayeshiriki pamoja au anayemsaidia nabii. Nabii anapopata, sio wale manabii na mitume, hapana, yaani watumishi wa Mungu aliye hai, anapopata thawabu yule mtumishi wa Mungu, na wewe ambaye umemsaidia, umefanya kazi pamoja naye, Mungu hatakuacha na wewe unapata thawabu. Kwa hiyo naomba niwapongeze wanawake kwa kujitoa kwenu. Mmesema mengi, tutaongea huku mbele, lakini nawapongeza sana, nawashukuru sana mbele za Mungu. Naomba Mungu azidi kuwainua. Amina. Na wakati huu nasimama mbele ya mchungaji baba yetu, katibu wa jimbo, baba wa kanisa hili, mchungaji wa kanisa hili. Nimepewa kukabidhi hii zawadi. Mchungaji, hii zawadi nadhani, sio nadhani, ndivyo ilivyo, kwamba ni kama walivyoimba kwenye yale makusudi ya idara yetu ya wanawake watumishi wa Kristo, ile kusudi la tatu la kumletea mchungaji pamoja na familia yake baraka. Kwa hiyo wako katika kutekeleza hilo kupitia sikukuu hii. Namshukuru Mungu, najisikia vizuri. Mchungaji au wamama kama wanavyosema, najua kwamba unawafahamu wewe, wanakupenda mno mno. Unajua, yani unaishia tu na kupenda, huna namna nyingine.
Shangilia kwa Bwana.
Na kwa sababu hiyo ina maana kwamba wako tayari kufanya kazi pamoja na wewe. Na kwenye idara yetu tunasema kwamba tunapotoa zawadi kwenye, yani wakati wa sikukuu yetu ya wanawake, ni kwamba tunaitia nguvu mikono ya mchungaji. Katika yale anayoyafanya angalau tunamtia nguvu, tuko pamoja na wewe, endelea pale ambapo ulikuwa umeshuka, umelemewa, basi atiwe nguvu tena kama Musa alivyofanya. Kwa hiyo mchungaji, hao wanawake ndivyo wanavyosema. Ninaomba kwa niaba yao nikabidhi zawadi hii kwako.